Karibu tena, tuendelee ambapo katika harakati za kuhakikisha usalama wa kidijitali, serikali kuu imeweka mikakati inayopania kulinda data za binafsi. Katibu katika Wizara ya Mipango ya Kiuchumi na Fedha, James Muhatia, anasema kubuniwa kwa afisi ya kamishna wa ulinzi kutasaidia pakubwa kuhakikisha taarifa za binafsi haziibiwi na kutumiwa visivyo kama hapo awali. Akiongea katika kongamano la kila mwaka la shirika la ukaguzi na udhibiti wa mfumo wa habari linaloandaliwa mjini Mombasa, Muhatia amesema biashara za mtandaoni zinatarajiwa kuimarika kutokana na hatua hiyo. Kongamano hilo lililowavutia wadau zaidi ya 2,000 kutoka serikalini, mashirika yasiyo ya kiserikali na wafanyabiashara Afrika Mashariki miongoni mwa wengine, wamesema suala la kuimarishwa kwa sekta ya kilimo kupitia akili unde limezungumziwa kwa kina sawa na kuimarisha huduma.
The government has now brought in the Office of the Data Protection Commissioner, essentially to ensure that personal information or personal data is secured. It's not misused, as it were, to people to impersonate or encourage fraud in the transaction of businesses. So that is part of the policies and the actions that the government has taken to enhance trust in these digital services.
The digital economy is a huge opportunity for us as more and more people become literate and as we invest in education at higher levels and at professional levels. And so this is an opportunity for us to deepen our understanding of what it takes to make real economic impact in this part of the world, in the digital space. We have so many opportunities that we are sitting on. The human capital base is great, but we need to connect those opportunities to the people who need the jobs and who can actually turn out value from these different opportunities.
Kwa mfano, nimesikia wakizungumzia kuhusu vile teknolojia inaweza kutumika kwa kuboresha ukulima kwenye nchi. Tukitumia teknolojia, tukiangalia namna ya vile hali ya anga iko na wakulima wanaweza kujitayarisha vipi kutayarisha ardhi zao kwa sababu ya kilimo, na pia mambo mengi zaidi, kujua pengine mbolea inahitajika ngapi, ni kiwango gani cha maji kitatumika. Mifumo ya teknolojia inaweza kutumika kwa hii.